Constable.
TikTok sijui nini nini, hicho kitu kama namba yako haipo kwa sisi polisi wetu, mimi ninavyowajua ni polisi wapumbavu, hana akili yoyote, hawezi kufanya chochote otherwise labda apate email ya simu yako, na ndio kitu ambacho pia hakiwezekani kupitia email. Kwa hiyo sisi tunachomeshana jamani, sisi ukiona mtu kakamatwa ujue kachomeshwa. Yaani ukiona tu mtu kakamatwa, yani tusitishane. Na ndio maana unaona watu kwenye movement wanarudi nyuma kwa sababu tunatishana, watu wanachomeshana. Yaani kikubwa tu usimwamini mtu, usimuamini mtu. Lakini habari ya kwamba kuwapa hawa polisi kwamba wana uwezo mkubwa na intelijensia kubwa ya kufuatilia mambo sijui ni nini, sio kweli. Otherwise wawe wana collaborate na hawa TikTok. TikTok wao wanawapa sisi data zetu, lakini kama TikTok hawawapi wao data zetu sisi, hicho kitu hakiwezekani.
Unaona kama ili swala la watu walisema kwamba watu ambao ni wa diaspora ambao wana Tanzania wanakamatwa.
Sisi tunachomeshana.
Kuna baadhi ya watu walikanusha wakasema, sio kweli, watu hawakamatwi, watu hawakamatwi. Kipindi kile baada ya Mo 29 watu wakasema sio kweli, sio kweli, lakini ni kweli, watu walikuwa wanaorudi pale wanakamatwa na wanachukuliwa simu zao zinakaguliwa, mpaka watu wengine wakawa wanapitia Mombasa, wanapita njia za nyuma nyuma kwa ajili ya kuogopa. Lakini ilikuwa issue ni hivi hivi, watu wakisema ni uongo, watu hawakamatwi. Watu walikuwa wanakamatwa airport, wanachukuliwa dokumenti zao pamoja na simu, ikiwa ni passport na vitu vingine.
Hiyo mbona iliriki sana hiyo mitandaoni ili nani ilisambaa sana hiyo kuhusu watu kukamatwa. Hiyo ilikuwa inajulikana. Huyo ambaye alikuwa anakataa huyo sijui sasa ni mtu wa aina gani, lakini hicho kitu mbona kilikuwa kimesambaa sana kwamba watu wanakamatwa, jamani, watu wanakamatwa, watu wakirudi, watu wanakamatwa. Mbona hiyo ilipigiwa kelele? Nadhani hata na Mange, kitu kama Mange pia aliwahi kusema, wamewahi kusema watu wengi wakubwa ambao wanaaminika, kina Maria Sarungi pia alishawahi kusema hicho kitu kama sikosei, kama sio yeye, kuna mtu mkubwa tu yoyote hapo katikati alikuwa anaongelea hicho kitu. Kwa hiyo hicho kitu kilikuwepo, japokuwa mimi sio shahidi au sina uhakika, lakini kilikuwa kinaongelewa sana. Kwa huyo ambaye alitakiwa kuja kukanusha ni mtu pekee ambaye alikuwa katoka huko na yeye anajulikana kwamba jamani, mimi ni mmoja wao, nilitoka sikuona kitu kama hicho, labda kwa wenzangu au sijapokea taarifa yoyote kutoka kwa mwenzangu, lakini sio sisi ambao tuko hapa. Kwa mimi kuwaongelea au wanakamatwa au wakamatwi itakuwa ngumu, yani lazima wajiongelee wao wenyewe. Kwa anayekuja kuzusha pia hapa aangaliwe aise.
Jua twendeni tukiwa tunayachambua mambo kama majenzi ambao tumekomaa na tumekomazwa kwa kuona damu za kutisha. Yaani hichi kitu tukomae, tusiwe kama wazazi wetu huko ashakum si matusi. Yaani mimi leo nilikuwa nawashana na dada yangu mpaka tumekatiana simu, nikamwambia nyie ndio mmetufikisha hapa na ni dada tu wala hata sio mkubwa hivyo, lakini mwambia nyie ndio mmetufikisha hapa, kila kitu mnasema hewala bwana, hewala bwana, ushanifahamu? Unajua likija jambo mezani, hebu jiulize kwa nini watu wameongea hivi. Ndio hapo ukiweka kwenye mzani utajua kama hii ni taharuki au hii sio taharuki. Kwa mfano, mtu akisema simu zinakaguliwa, yaani ukitembea na simu inakaguliwa, ushanifahamu? Yaani yeye anakutisha, yani anakutisha kitu gani eh? Simu unaweza ukaacha nyumbani na mambo yakaenda, ukawa na kiswaswadu au ukaomba ya ndugu yako ya nani wako ya mzazi ambaye hayuko kwenye harakati ya kwako la harakati ukaacha nyumbani. Ukiway out uoni kama ina madhara tofauti. Ngoja nitakupa mfano ile tulivyokuwa tunaelekea maandamano ya tarehe 19 kuna mtu nimemsahau hata jina, yani sijui kama kuna mtu atamkumbuka hapa. Alikuwa ameanzisha live, amepiga live, amepiga live, amepiga live siku mbili kabla akajidai kuweka kama amekamatwa na polisi, yuko anajibizana na mapolisi sijui nini nini nini, watu wakaanza kupanda kwenye live za watu, nimemsahau jina fulani, amekamatwa na mapolisi akiwa live, fulani amekamatwa. Unajua ile yani walikuwa wanaleta mitaharuki ili sijui mwachane, mseme sasa tunamfanyaje huyu jamani, tunafanyaje, tunampataje huyu hapa nini nini. Baadaye mtu akili kakaa sawa, akasema jamani, huyo mtu ambaye anasema kwamba amekamatwa na polisi, mbona yuko nje? Unaona, Aliweka background anaongea na mapolisi Kiswahili, wakasema huyo polisi aliyetoka Tanzania aliruka na ungo au aliruka na fyagio mpaka kufika huko nje. Kwa hiyo ikajulikana ni uongo, lakini walitupiga taharuki kama dakika 15 20 hivi. Unaona hiyo ukiiwea tunaona huyu amekuja kuvuruga, lakini ukiliangalia vizuri, mfano mimi nimetoa tu mfano swala la simu, ukiangalia vizuri swala la simu unaona hapana, no way, hii huyu mtu atakuwa anamaanisha ukitoka home, yani haina taharuki yoyote. Ukitoka home acha simu nyumbani, ikiwezekana beba kiswaswadu, shanifahamu, beba kiswaswadu cha halo halo, niko sehemu fulani, niko sehemu fulani, period. Unaona? Ehe. Ikiwezekana kama ndio hivyo tumefundishwa Discord inaweza ikahide kwenye Android na kwenye watu mwenye miji iPhone yetu. Mimi najiitaga tu jua simu yangu naita jua kali hivyo hivyo Android, Android for life. Kuna watu simu Android ehe, kwa kwenda mbele. Unaona? Sasa yani mimi nipende kusema tu linapokuja jambo wakati tunalidiskasi, yani tudadavue vizuri, tuhakikishe tumekomaa, yani tukae tukijua some years to come sisi ndio wababu na wabibi. Unaona eh? Yani kwa sasa hivi tumekomazwa sana, tulikubali hilo. Mtu unaruka maiti eh? Aya, wenzetu waliokuwa wamefungwa walikuwa wanabebeshwa maiti mabegani, wanaenda kuuzika kwenye makaburi ya halaiki, kwenye magari ya taka. Tumekomaa kwa kiasi gani? Yani sasa hivi tukae, yani hapa ni sisi ni wakomavu, nikwambie, kuliko hata wazazi wetu. Yani tumedadavuliwa haswa, tumenyumbuliwa nyumbuliwa. Shamfahamu eh? Kwani tukae kwa namna ambayo So kucheza cheza sio vitu vya kucheka cheka, unaona hivyo. So imekaa poa sana tu, imekaa shwega, na mimi nikwambie ili swala tuendelee na mengine, limeshakaa vizuri, tusilidiskasi sana, tuna mengi ya kuendea. Nadhani kikubwa ambacho tulikuwa tunakiongea ni umakini na umuhimu wa hizi inayokuja hii Discord. Nakumbuka mi nitakuwa namnukuu sana Recho Dagwa siku chache kabla tujaingia nani maandamano ya D25 aliongea kwa ukali, na unajua ile ongea yake huwa aongea kwa ukali hivyo hivyo, mimi naipokea. Akasema, yani nyie watu ambao mko wanaharakati, tokeni kwenye huo ujinga unaoitwa TikTok. Yani huko TikTok ndio kumejaa mamluki wa kutupa, ndio kumejaa ma CCM, mauaji yamejaa huko, mijitu ambayo ni miuaji imejaa huko. Aliongea kwa hasira kwa, akasema ni nyie ambao mnamaanisha tokeni huko TikTok. Unaona, kwa hasira sana alisema, yani ambao mko sahihi mnajikuta hamfiki hata 100 kwenye live ya watu 800 huko 900. Unaona, alikuwa anasema hivyo. Which mimi naenda opposite katika 800 mimi nasema mamluki wanaweza wakawa 100, maana unakuta kwanza wengi ni machawa ambao hata hawajatumwa, chamfahamu. But all in all tuko in great numbers, tutajichambua haswa tafadhali, yani tutajichambua haswa haswa, yani Majesty kama ulivyosema, kuna alivyosema kaka alitoka hapa, jina lake sijui ameliandika andika kwa namba mwenyewe engineer, lakini kweli kuwe na wachumbani na kuwe na wasebuleni.
Anaitwa Never Settle for Less.
Never settle for less, okay. Kwa hiyo please, mimi nipende kusema tu, na kuna kitu ambacho nilisoma hapa chini, kuna watu wamekula mute kwa sababu host hajaniruhusu kublock watu toka mwaka umeanza. Kwa hiyo nina adabu adabu, watu hawajala nyundo, nimewapiga watu nani mute, wakae hapo chini niwapige ububu mpaka watakapokuwa na akili. Unaona eh? Mtu anakaa
Asa Boss Hambo, Basi usimute mpaka naniliu ndugu maana umemute dadangu huyu hapa, sio ndugu yangu wa damu ambaye ndo ananisukuma nisilale. Umeniachia kesi kubwa sana unajua eh?
Mungu wangu, basi ni mimi sio hosti.
Ni wewe twende.
Ni mimi jamani, CEO, usije uka basi kuna message nimeisoma hapa, basi nilidakia treni kwa mbele nikanitia hasira, sijui ilikuwa nani kina nani kuna, basi labda alikuwa anamjibu mtu, mimi nikaona kama anatujibusie, unaona.
Mimi labda naomba kidogo hapo nikuingilie.
Kiani
Hii kuhusiana na kusema mtu asitembee na simu. Wajua hawa jamaa ni washenzi. Wanaweza wakaanza kupita hata nyumba kwa nyumba. Yaani wajua, yani kikubwa ni hizo application zijulikane zitafichwa fichwa vipi, au kama unaweza labda huo ukiingia kama TikTok ukimaliza una log out. Una log out ukitaka unaingia tena ule muda ambao unataka kutumia, ukimaliza una log out.
Tanzania jeshi
Na application hiyo
jeshi kakaangu, huyo mtu atakayeingia kwenye nyumba ya mtu kusachi simu, haki ya nani?
ndio.
Huyo mtu atakayeingia kwenye nyumba ya mtu kusachi simu, hey, tufya kwa yani, ataacha kazi, atafanya kazi.
Lakini waliingia kusachi vijana. Wajua kuna watu waliingia kusachi vijana na wajumbe. Nasikia huko huku kwetu haikuwepo, nasikia huko kuna sehemu huko Kimara walikuwa kuna wajumbe wa serikali za mitaa wanapita kila nyumba, hii nyumba ina kijana unatolewa. Hii sasa kama waliweza kufanya hivyo watashindwa kweli kupita kuangalia mwenye simu kubwa tuikague?
Toko wajumbe hivi, mimi ngojeni niulize swali hivi, hii kazi
Kwa sababu yani
Hawa wajumbe wako hai.
tuliyosema wajumbe nao ni wakutembelewa
Jeshi, jeshi,
oya
inaisha lini?
jeshi na hawa wajumbe bado wako hai.
nakusikia.
Hawa wajumbe bado wako hai hawa aise kumamaki.
Wapo hai, wapo hai, wapo hai. Waulize watu wa Kimara, waulize watu wa Kimara, waulize watu wa sehemu ambazo zilizuka
Hivi kweli yani kweli aisee, hapana, kuna vitu
Simchinje hata
fujo.
vinatia hasira kia nani?
limoja, simchinje hata limoja, mlitundike barabarani.
Wajumbe walikuwa wanapeleka watu kwenye nyumba, wanasema hapa kuna vijana wawili, hapa kuna vijana watatu. Waulizeni wenyewe, mimi nisiwe nawasemea hapa, waulizeni.
Simchinje, chinjeni hata limoja, mlitundike kwenye mataa pale kichwa kubababake. Aise, yani mpaka mnaowamudu mnawashindwa.
Ah, kwa kweli I say, yani mjumbe, kwa sababu kuna kipindi tuliongea hapa, mi nafikiri I say this is too much. Hivi polisi anajuaje nyumbani kwa kijana? Yani akipita hii nyumba hapa ina geti la papo, anajuaje hapa kuna kijana? Si anaambiwa na mjumbe?
Kila baada ya nyumba 10, Jumatano, nyumba ngapi, wapo wengi. Wajumbe ndio kwa wachomesha watu, wajumbe wa CCM ambao mimi hao hata wakifa mtaani kwangu yani sikanyagi kwenye misiba yao, na mtu atakayeleta daftari la mchango hapa, huyo ndio atakayemalizana naye. Sitaki kusikia habari ya mjumbe wa CCM, mwalimu, sijui polisi, sijui mwanajeshi amekufa, sijui kamwagiwa tindikali kapata ajali, sijui anataka, sitaki kusikia. Yani hao ndio waliochomesha watu. Hapa kuna vijana wawili, hey, wewe kijana wako yuko wapi? Sijui polisi anajuaje kama una kijana? Kama ni mgumba, kama ni mgumba yeye anajuaje? Ye polisi atoke huko, labda atoke Kariakoo huko, atoke sijui wapi wapi Mbagala, aje kusachi nani? Aje kusachi Mbezi, ajue kwamba nyumba yako ina vijana au vipi. Kama je mlikuwa mmesafiri nyumba nzima, umebaki peke yako, kama vijana wako wako shule. Hizi habari wajumbe ndo wameleta usenge wote. Wajumbe ndo wamechomesha watu kwenye Mo 29 baada ya mambo kutokea, watu wakaanza kusachiwa, waaini wote. Kwanza waaini wenyewe wamekamatwa nyumbani, hao waaini wenyewe waliokuwa wamechukuliwa wamepelekwa jela wamekamatwa nyumbani wengi, wala sio kwamba wamekamatwa tu mabarabarani sijui ni nini, sio kweli. Nao waliokamatwa mabarabarani wala hawakuwa waandamanaji au waaini wenyewe, ni wale watu ambao walikuwa wanajifanya wengine kwamba wao sio waandamanaji, kwani mimi sisi andamani bwana, ndio hao waliopigwa risasi, na wengine ndio hao ambao wamenani, wengine ndio hao ambao walikamatwa wakawekwa ndani. Lakini kimsingi kwa watu ambao walishuhudia maandamano, wanasema kwenye maandamano yale ambao mamobu kabisa yalikuwepo, hamna mtu aliyokamatwa. Watu waliokamatwa ni wale wa nyuma nyuma, wale wa mwisho mwisho ambao walikuwa wanashangaa shangaa waelewi, ndio waliokamatwa na ndio waliouliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku waliofuatwa nyumbani hawa wakakamatwa, ndio aini wenyewe ambao unaambiwa huko wamekamatwa 150, huko wamekamatwa 400, huko wamekamatwa hapo, walikuwa wanafuatwa ndani. Wajumbe ndio walikuwa wanachomesha.
Kwa wajumbe hawa wajumbe si ndio mabalozi, si ndio wajumbe, si ndio mabalozi, ndio wameleta usenge wote. Na hawa sisi tunawaweza, hawa sisi hawawezi kutushinda sisi. Yaani saa nyingine unaweza kumwangalia mtu ukamwonea huruma, ana baskeli, kapewa baskeli maskini, ile baskeli la CCM lile, watoto wake wanavaa nguo zimechanika chanika, yeye mwenyewe mashati yameisha mpaka mwili unaonekana. Yani ni sijui anarogwa, yani sijui kuna madawa wanapewa wakienda kwenye hiki chama, ni sijui ni nini kina, yani wanakera. Ni mambo fulani ya kipuuzi kishenzi, hawana chochote, wana hali ngumu, sio wao tu, familia zao. Mama yake akitoka huko kijijini akija pale kama katapikwa amechoka, lakini utalikuta mtu mama mitano tena, mitano tena. Unamuuliza wewe, katika maisha yako ushawahi kushika milioni 1 ya kwako mkononi mzee wewe? Hana majibu. Akiona tu kijana kidogo amepata kazi ya ualimu, kazi tu ndogo ndogo hizi za kipumbavu pumbavu za kulipwa 300,000 4, 5, anakuwa tena chawa. Kijana wangu vipi? Njoo bwana, unatuacha wazee wako sijui nini nini. Maelezo mengi kwa mtu ambaye hela analipwa hela ndogo ambayo hata mwenyewe imtoshi, lakini lizee kubwa linakuwa lichawa tena linamgeukia mtu ambaye analipwa 400,000 linakuwa lichawa lake. Angalia jinsi maisha yake yalivyokuwa magumu, lakini sasa angalia linavyojifanya lina support chama. Watu wamepigwa risasi, oh, wale walijitakia wenyewe, walijitakia wakati wakina Shemajini wamepigwa risasi.
Sasa
Wakina Shemajini waliandamana. Wakina Shemajini waliandamana. Waliandamana wakina Shemajini. Na bora lilikufa lile Shemajini sijui ni nani. Bora lilikufa ili wajue, ili watu wakisema kwamba watu waliuliwa nyumbani na wenyewe wajue, na wanajua kwamba watu waliuliwa nyumbani hawahusiki na maandamano. Watu kibao ambao walikuwa kwenye maandamano, waliokufa kwenye maandamano ni wachache kuliko ambao walikuwa hawapo kwenye maandamano waliouliwa. Waliouliwa wengi walikuwa hawapo kwenye maandamano. Huo ndio ukweli. Waandamanaji hapa waseme kabisa kwamba kwenye kundi lao wao waliuliwa watu 200, waseme. Lakini mwisho wa siku maiti zilizokuja kuonekana ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi, hata hazijulikani zimetoka wapi. Yaani kwa msingi waliokuwa wameandamana, watu wote waliopigwa risasi walichukuliwa video. Wote walichukuliwa video na video zikatumwa. Sasa kuna wale ambao walikuwa wanatafutwa na wazazi wao, hawajulikani walipo. Yaani mtu hajulikani alipo, na waandamanaji pia video yake hawajaionyesha wala picha yake. Wale watu waliuliwa wapi? Walikuwa wanaandamana na nani? Huyo ambaye wewe wao walipigwa risasi wakashindwa kupata hata picha yake. Ni waandamanaji wa aina gani? Ina maana wale walikuwa hawapo na waandamanaji, na ndio maana hata utambulisho wao ulikuwa ni mgumu kupatikana. Mtu tu anasema jamani, mwanangu ameondoka hajaonekana. Kila mtu akifikiria huyu, mbona sisi hatujamuona, alipigwa risasi wapi? Hajulikani kapigwa risasi, ndio ile amepotea hajaonekana. Sasa hajulikani katekwa, kapigwa risasi. Huyu alikuwa andamani. Watu wote waliokuwa wanaandamana wote video zao zilichukuliwa na watu tuliziona, picha zao zilipigwa na zikawekwa mtandaoni. Kwa hata kama amepotea, lakini watu wanajua huyu alipigwa risasi. Inajulikana kabisa alipigwa risasi kichwani, sawa maiti yake haijapatikana, lakini risasi ya kichwa alipigwa. Sasa kuna wale ambao hata hayajulikani wamepotelea wapi, na ndio wengi. Wazazi wao wanalalamika kila siku, ilikuwa kwenye mitandao kila siku, mwanangu amepotea leo tangu tarehe 29.
Wale Unasikia? Unasikia? Wale wengi waliouliwa manyumbani kwao, sio wengi hawaishi na wazazi. Wengi hawaishi na wazazi. Kwa hiyo walikuwa wakiuliwa manyumbani kwao, maiti zao zile wanachukua polisi wenyewe kwenye magari yao wanatembea nazo. Halafu wale waliokuwa wanauliwa nyumbani kwao, si majumbani kwao, wengi kulikuwa mashahidi, labda kama ana mke au ana watoto, lakini wengi tunajua vijana wengi Gen Z walio wengi wanaishi kisingo singo. Kwa hiyo wengi waliouliwa walikuwa hakuna ushahidi. Ila wale ambao tulikuwa tuko barabarani tulikuwa tunashuhudia kabisa yule kauliwa, yule kauliwa, na tunachukua na video. Kwa hiyo hao waliopotea ni wale ambao walikuwa wanavamiwa, tena ni UVCCM OG. Ndio waliokuwa wanavamiwa majumbani kwao, wanaishi kisingo singo, kibaharia baharia, wanauliwa, wanarushwa kwenye gari huko kama gunia la mkaa, wanaenda kuficha huko. Halafu UVCCM sijui yatabadilika lini, sijui yatapata lini akili ya kujifungua, yakawa huru, yakafungua ubongo wao, yakachana nyororo na cheni za kushikiwa akili, yakawa huru kiakili. Hivi kweli li serikali lililoua watu, li serikali lililo kabla lijaachia mtandao lilianza kutuma meseji, lilianza kutuma kila mwananchi alipata meseji kwamba usisambaze video wala usisambaze ujumbe wa kuzua taharuki mitandaoni, na kama una video zozote ufute kwenye simu yako.
Leo hii yarudi hayo hayo ya kuambia kama una ushahidi wowote uoneshe. Halafu na wewe na ugaligali wako umeshiba dagaa zako na furu, umeshiba ugali wako nusu na robo unga, utumbo umejaa UTI, unasahau kabisa hao watu walizungumza kwamba tufute hizi video, wanazihitaji za nini? Hawa watu ndio walioua, wanataka ushahidi upi? Unatuma, unaonesha ushirikiano kwa muuaji. Hivi mra kweli? Mimi nimekuulia ndugu yako, tuko polini, tuko zaidi ya watu wanne watano, majibaba tumeshiba vidali, alafu uje ulete ushahidi porini ambapo tuko mtu tano, wewe uko peke yako, uje ulete ushahidi kwamba niliwaona mmeua. Huna silaha yeyote, huna cha kujitetea nacho, huna shahidi yeyote anayekushuhudia, halafu uje porini.
Mbona sauti imepotea? Usikiki jamani, au nyewe mwamsikia?
Tanzania uko salama kweli? Mnasikia?
Tanzania umepotea wapi tena?
Kwa mtandao, labda mtandao kazini. Nchi ngumu sana hii.
Shughuli. Aise, hapana. Mimi kuna vitu I will never buy. Yani sitanunua. Aise, no. Sinunui na sinunui. Sinunui na sinunui. Eh? Eh? Yani wajumbe mi hili swali niliuliza. Aise, kuna mitaa mingine jamani.
Samani, habari za asubuhi, mmeamka salama? Ka Tanzania, kama hakuna kilichokukuta tuandikie message hapa chini jamani, maana siku hizi tunakaa kwa mashaka maana umetoweka ghafla. Hebu tuambie kwanza nini shida? Au mimi tu ndo nahisi vibaya? Maana maisha siku hizi ukimsikia mwenzako ametoweka kama hivyo unajiuliza mara mbili mbili, asije kawa watu walikuwa
Ya, wala yani kutia uoga ni nani, lakini yuko salama, yuko salama, yuko poa,
Ah, mmeamka salama lakini. Mungu atusaidie.
tuko salama, karibu.
Asante kipenzi.
Wajumbe jamani, wana roho mbaya, serikali za mtaa hawa ni watu wabaya sana. Yaani tungeweza kupambana na hawa watu hawa tunaoishi nao huku mtaani, hawa wajumbe sijui
Nyie, so, sorry sorry sorry, anaongea. Unajua amepotea jamani,
Hayupo.
hata hapo kwenye listi hayupo kabisa.
Hata jana kuna si, alipanda pia kwenye live wakamtoa, sijui walimtupa kwenye live za Wachina huko. Itakuwa mimi nasema ma UVCCM yako hapa
Unajua bahati nzuri Majesty yuko Kenya, kwa hiyo yani niko positive.
Eh?
Ah, sawa basi, sawa.
Yeah, I'm positive. Sio Trump. Kuna mtu anauliza kwani ni Trump? Sio Trump, sio Trump. Yeah. Ila nafikiri wakiona mtu ambaye hawezi kumfikia anapiga nondo.
Hivi na ngoja Ngoja niseme kitu ndugu yangu, Kenya tu hapo Kenya au mabalazuli wanavuka tu hapo njia za chocho wamefika. Hivi unawajua VCCM wewe wakilitaka lao? Ingekuwa labda sehemu ya kupanda ndege kweli, lakini hapo sehemu ya kupanda basi na penyewe sio salama sana Kenya, kusema ule ukweli. Ah, Mungu atusaidie.
Habarini za asubuhi.
Salama kipenzi, umeamkaje?
Salama, mawazo tu ya nyumbani Tanzania, maumivu mengi.
Ndio kilichobakia hicho, hamna kitu kingine sasa zaidi ya yani sijui hata nisemeje. Yani mimi jamani, sijui itanitoka lini haya mambo, maana mtu huelewi, kila siku unazidi kuumia moyo ukiwaza, yani ukiwaza nchi yako ilivyopoa, damu zilizomwagika, mtu aliua watu wengi vile bila hata kufikiria, yani aliua watu kama vile mtu ameamua tu kutia dawa ya panya kwenye ghala lake la mahindi, yani bila aibu yani.
Ya, mi naumia ila sitamani, naumia ila sitamani kukata tamaa kwa sababu yani hata kiasi ambacho mpaka sasa tumeshawasheke ni sio kidogo. Yani ile kwamba mapolisi wanakimbia huku na kule, hawajui GENZ wataamka lini, watafanya nini lini. Tayari ni hatua moja, maana haikuwahi kutokea kwenye nchi yetu. Wametuzoea sana CCM na kutufanyia wanavyotaka wao. Kwa hiyo lazima na sisi tufikie mahali tuvae, hiyo ni hali ya kwamba hatutakata tamaa, labda watumalize wote ambao tuna nia ya kuibadilisha Tanzania. Na huyu alikuwa anaongea kuhusu viongozi wa vijiji au uko mtaani, tunaweza kuanza nao kuendelea kufikiri kwamba tusiwanyamazie, ni kupiga kelele kila upande, yaani mtu asijue kwamba inawezekanaje amke salama nyumbani kwake kesho. Lazima hashihashi ziendelee, tusinyamaze, na pia kuendelea kutoa elimu ya siasa ni yetu wote. Unajua tumepumbazwa miaka mingi kwamba oh, sijui mara siasa, kiongozi wa dini yote akiongea anaambiwa ah, siasa unaingilia siasa. Mtu mwingine akiongea unaingilia siasa. Kwa hiyo siasa imefanywa kama ni kitu special kwa watu wachache tu, lakini siasa nahisi ni yetu wote. Tunavolia leo ni siasa, tunavovaa ni siasa, tunavyokula ni siasa. Kwa hiyo tukidanganywa kwamba siasa ni watu fulani tukaendelea kushikilia hilo ni uongo. Wakati huu tuendelee kufundishana siasa, kuangalia katiba yetu inasemaje, kama kwamba hatuitaki, hata angalau watu wanaidia kwamba ni kwa nini hatuitaki. Lakini pia tuendelee na taharuki. Taharuki zifanyike popote, wakati wowote, kodi tupeane. Kweli tumeshindwa kwa mara nyingi hizi, akisema mmoja wawili kutekwa ni mbaya, ni rahisi sana tunapotoka wachache, lakini tuone kwamba bado tusinyamaze, tuendelee kufikiria ni nini kinachoweza kutuunganisha tufanye kitu. Inaumiza sana, inaumiza. Mimi nimepoteza kaka kwenye hili tukio la 29, kwa hiyo inaniumiza mno mno, yani mno, na aliacha wosia kabisa kwamba au mke wangu mjamzito, kama nikifa basi muangalie. Kwa hiyo bado maumivu ni mengi, na hata mtoto hajazaliwa, na anapozaliwa tunafikiria mtoto anazaliwa, anaambiwa baba aliuawa na raia.
Eh, yule yule kaka aliyeandika
Sipendi sana kusema kwa sababu aliandika jina kabisa, ya aliweka jina lake na ukoo na nini, kwa hiyo bado tuna yani ile sio salama sana kwa ukoo wetu na familia.
yako.
Cha kutuunganisha sasa hivi mi naona tutangaze labda tamasha labda la kuwaombea watu waliokufa wote na familia zilizopoteza ndugu zao, maana ni nyingi, watu ni wengi wanalia ndani kwa ndani. Tutangaze labda tamasha ambalo la kufanya tuseme kama ni maombi, labda kila mkoa tutangaze sehemu, tuite na tualike na viongozi wa dini, watu yani tarehe iwe ni weekend, watu waje. Kwa hiyo kwenye uwanja tunasema kwamba watu waliofiwa na ndugu zao, waliopoteza ndugu zao, ndugu zao wamepotea, hawajapata miili, tunafanya kama ibada, kama vile wanavyotangaza hawa wachungaji kama matamasha ya dini, tunawaita na wachungaji shehe.
Kipenzi, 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 utapata wa kaka Tanzania umerudi? Maana tulikuwa tuna wasiwasi hapa, umetoweka ghafla.
Hajarudi juu, labda kama TM.
Kipenzi hicho kibali tutakipata wapi?
Ah, ishu sio kibali.
Yani
Unajua ishu ya makanisa yenyewe yana kibali kuandaa hivyo.
tukitangaza
Ishu ni kupata viongozi wa dini watakaokuwa tayari kutangaza kwamba tunafanya hicho.
yani hiyo ingekuwa ni njia nzuri sana kwamba tunaenda kufanya ibada kwa ajili ya kuombea watu waliokufa.
Umemwona Tanzania?
Yani watu waathirika ni wengi sana, kila mtu angetoka kama anaenda ibadani, kama anaenda kumwombea ndugu yake aliyopotea, kama anaenda kumwombea ndugu yake aliyokufa. Sasa sijajua kama yani hivyo wanaweza kuzuia hata watu kwenda kufanya ibada kweli kwenye mikusanyiko ya Injili, kweli wanaweza kufanya hivyo?
Ah, ndugu yangu, kama wamezima kanisa la Gwajima miezi yote hiyo, hao watu hawana hata Mungu tena, yaani wameshakufa huko maisha.
Lengo- Kwa, kama kama mlengo ni huo kuombea marehemu, kama mlengo ni huo kuombea marehemu waliopigwa tarehe 29, kwa sababu si wanajua mkusanyiko utakuwa ni wingi, watu watajua kumbe waliofiwa ni wengi. Wanafikiri itakubaliwa hiyo
Mlengo unatakiwa tufanye huo, tunaandaa na vipeperushi vingi, yani watu wanajua tarehe labda Jumapili tarehe fulani saa 8 tunakusanyika labda.
mtihani?
Jambo la kwanza. Jambo la pili, Wameonyesha dictatorship kwa nguvu kubwa sana, yaani hawakuwa na huruma na wamejipanga, maanake walijua nini kitaendelea, wakajipanga mapema, ambapo sisi hatujajipanga kisaikolojia kwenye mrengo huo. Sisi tulitoka kama watu ambao tunajua tunaenda kufanya kitu fulani, lakini matokeo yake yakawa ni hasi na vile tulivyokuwa tumefikiria. Ile tarehe 29 wakaamua kutua tena, kutufuata majumbani, kwenye biashara. Mama anatoka kusaga anapigwa risasi, mtu yuko kwenye biashara yake anapigwa risasi. Yaani kutuonyesha ya kwamba wao wamejipanga kwa vita. Kwa hiyo si rahisi tena, narudia tena hii, si rahisi tena ile nguvu ya tarehe 29 kuiona bila kutengeneza saikolojia zetu kwanza, kwa sababu tayari tumeuawa kisaikolojia. Wametumia nguvu yao waliokuwa nayo ya dola na nguvu ya silaha kuhakikisha kwamba hawa watu hawatoki tena. Ndio maana kama ulisikia ile hotuba anaongea na wale wazee kusema "Who are you, who are you", ile ndio hotuba ya Samia halisi. Hizi zingine zote ni artificial. Yule aliyoongea siku ile pale Dar es Salaam ndiye halisi, akionyesha ameamua kufanya alichokifanya. Sasa kwa design hiyo huwezi ukamwambia mtu atoke akatoka kirahisi. Tutaelezana tu hapa, hamna shida. Kesho jamani, kesho jamani, sawa sawa. Kesho kila mtu anamsikilizia mwenzake, kwa sababu ana feel ile hali aliyoiona, hasa wale walioona, ana feel kutoka ndani, ana feel kile kitu alichokiona, anaumia. Si kwamba watu hawana ile munkari, hawataki ukombozi, wanaitaka nchi yao na tunaitaka nchi yetu, but lazima tuangalie nini ambacho tunapaswa kukifanya kuanzia sasa. Yani Her Majesty, sikiliza, afu nakukubali sana, unapaswa yani, napaswa kuangalia nini kifanyike, tunatumia mbinu gani kuzidi hii mbinu aliyokuja nayo tarehe 29, kwa sababu hiyo ndio imetumaliza sisi, hakuna nyingine, wala tusiangalie mchawi mwingine. Jambo la pili, hata kama kuna ubinafsi ndani yake, lakini jambo la pili, baada ya kutumaliza kwa njia hiyo, wakaja huku chini chini, underground, kutumia vijisenti 20,000, 50,000, 100,000, 200,000, 300,000 kuwapozesha watu na kuambia vijana, ukitoka utakufa, bora uchukue hii hela ukale. Kijana ambaye ana mlo mmoja kwa siku au hana mlo kabisa. Kwa hiyo ina maana hii ikawa ni mbinu ya pili kuwashusha ile tempa, kwamba hata kama mwingine anasema ndugu yangu amekufa, mimi nitatoka, unakuja unatumiwa mjumbe, anakuja kwa mbinu kwamba ninaomba hilo jambo usilifikirie, tutakuangalia. Kama ulimsikia Regional Commissioner wa Dar es Salaam alichokuwa nakizungumza kwamba tuko kwenye harakati za kuwarudishia miili yenu ndugu zenu, miili ya ndugu zenu. Yani acha nicheke. Yani unafikiri unawaza, hivi huyu mtu anafikiri au anatuonaje? Kwa anafikiri aliyoonyeshwa ni ya uongo, kwa hiyo anataka kutuhadaa, kupoteza muda wafikie yale malengo yao, kwa sababu wanao wana muda sasa hivi wameuweka kwamba ikifika muda fulani au mwezi fulani 2026 tayari tunaleta mambo yetu. Na Her Majesty, naomba uweke kumbukumbu linalozungumza na ikibidi weka recorded kabisa. Yani kuna mahali wametulenga, wameweka target kwamba wakishafika hapo, kama sisi tumekuwa tuko hivyo, wamekwisha kutuparalyze sisi. Wakifika hapo, kuna mambo yatatokea ambayo yatakuwa yatatuumiza kuliko tarehe 29. Yani bora hata tungetoka tukauawa wote kuliko hayo ambayo yataenda kutukuta. Sasa kinachohitajika nini? Nini tufanye? Namna gani ya kurudisha ile morali? Namna gani ya kurudisha ile nguvu? Namna gani ya kuwa inspire tena Gen Z wajue bado tupo na bado tunataka.
Kwa sababu hata tukapambana na kitu kinachoitwa katiba mpya haitakuwa na msaada wowote, kwa sababu kama watakakuwa wanabaki ndio wale wale ambao wanawachumia tumbo, sio wazalendo. Hata tukaipata hiyo katiba bado mi naona sio suluhisho sahihi. Tunatakiwa kwanza tuwaondoe, tuiondoe hiyo CCM, tuondoe na watu wake wote, alafu then ndio tukae sasa tutengeneze kama wananchi nchi yetu tunavyotaka. Huwezi ukasema unatengeneza, unaweka divai mpya kwenye kiriba kikuukuu. Hakuna kitu kama hicho. Divai mpya inawekwa kwenye kiriba kipya. Tunachotaka ni upya wa nchi yetu. Habari za katiba tutaziondoa hizo, hizo hazina shida, hivyo vitu vyepesi sana kwetu. We are educated na tunaelewa nini kinachoendelea. Ni rahisi sana kukaa chini na kusema tunataka hivi tu, kwa sababu sisi wananchi ndio tunaotaka, sio wanasiasa. Sasa tukisema katiba, maanake tunataka kuungana na wanasiasa, tumeacha mrengo wetu ambao ni wa wananchi au Gen Z. Kwenye mrengo wetu ndio kitu tunachokitaka na ndio tunachokizungumza. Sasa mimi nafikiri Her Majesty, cha msingi hapa, naomba usife moyo hata kidogo. Wana hali ngumu hapo juu, hapo Ikulu na sehemu zao zote za utawala, wana hali ngumu. Angalie Mwigulu alivyo bisho, Mnyiramba bisho, ameshindwa hata kunyoa ndevu. Ujue kabisa hali ni mbaya. Hawa hata muda tu wa kukumbuka kunyoa ndevu manake hamna. Inawezekana hata familia yake sasa hivi ishaparanganyika, kwa sababu magari kuchomwa yale sio mchezo, ni kumrudisha nyuma, kwa sababu ile ni kitega uchumi cha Mchaga, mke wake ni Mchaga, manake hamna amani, hata ndevu anyoi sasa hivi. Inaonyesha live psychologically wale watu wamekwisha paralyzed, yani ni wamekuwa paralyzed, wamekwisha, yani lengo ni moja, kama unakumbuka nilizungumza namna gani tunavyowatoa. Tumeshashinda, lakini mbinu gani ya kuwatoa? Wao wanakuja na mbinu ya silaha, na ndio maana wengi hawataki kutoka, kwa sababu wanajua nitamwagwa ubongo, sitakula maisha. Sasa tunawatoaje? Kwa Majesty, mimi nakuwa fikiri usiseme umechoka, hauko sawa, spiritual unapata shida. Surely, surely spiritual lazima upate shida, kwa sababu hata mimi that's why nimekuwa humbled kimya, kwa sababu ni kufanya tu chini kwa chini ile tunazojua kodi zetu tunazijua, lakini hata kama tunafanya hazina nguvu ya kuwaondoa ilo shetani hapo juu. Amezungumza hapa Surprise akasema pili, witchcraft. Surely, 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 100% naamini hili witchcraft ipo tena kwa kiwango kikubwa. Hiyo magogoni yenyewe ni witchcraft tupu, imekaa hapo, ni uchawi mtupu, kutoana kafara, hamna kingine, ni makafara tu. Wanaishi kwa kutoana makafara, hawaishi kwa sababu ya uzalendo, ni makafara, kwa sababu kilichoweka pale ni miungu, na ile miungu inataka sadaka zao, ile miungu inataka hiyo. Hata hiki cha juzi kilichotokea ni kama Samia amefanywa kama nini, kama chambo, lakini kusudi sana ni wao ni kutoa kafara. That's why hawaumii. Watu wako tayari kwenda kufukua maiti zinazonuka, ni kwa sababu ya kafara. Sasa kinachohitajika ni kitu kimoja, wala kujuana sio shida, tujuane in spirit kwanza, kwa sababu hata tukijuana haina maana yoyote. Tutajuana vipi wakati mimi sielewi umekujaje? Kwa sababu mamluki wengi mmeingia huku, wewe unataka tujuane, alafu tukijuana, kwani wewe una uwezo wa kufanya harakati hapo ulipo? Anzishe hapo, yule anzishe, yule anzishe, tuungane. Tutajuana huko tukitoka rodi, ndio tutaelewana, ndio tutajuana tukiwa barabarani. Unataka tujuane underground ili iweje? Ili tumalizane kama tunavyomalizana wengine? Hiyo sio point hasa. Kwa nirudi kwako Majesty, Surprise na wengine wote ambao tutaingia, na naomba hebu kama alivyosema Surprise, sisi wote nafikiri watu wote tuko tumepokea mwaka, we are in spirit. Watu wote wamekuwa katika maombi, nafikiri hata leo na lini na lini, na bahati nzuri ni watu wenye hofu ya Mungu, maanake hata kama hatujaomba, lakini naamini kabisa asilimia kubwa tumemtanguliza Mungu mbele, na tunaye Mungu 24/7 hours. Mungu yuko kwetu na tunaishi naye.
Kwa hiyo ina maana hii isiwe kama tukaiweka kwamba labda ndio sababu. No, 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 no. Tunaye Mungu. Narudia tena, tunaye Mungu na hata sasa ndiye anayetusaidia. Kwa cha msingi hapa ni kuangalia tunapojadili hapa, twende katika mrengo mmoja kwamba nini kifanyike, kwa sababu njia ziko nyingi tunazoweza kumuondoa hapo juu. Kama tumeshindwa kutoka barabarani kwa sababu tunawaogopa, what next? Na sisi tunakuja na mbinu gani? Sasa hawajapatikana watu wa kutupa mbinu, kwa sababu watu wengine, kuna watu wanasubiri mbinu gani mpya. Kama ya tarehe 29 imekwama, kama unakumbuka tulijadili kama kuna watu walikuja wakatushusha tempa kuanzia ile tarehe 29, maneno mengi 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 mengi, tukafeli. Tukafeli tena ile tarehe 19, sijui tarehe ngapi ile, tukafeli tena 9, ile D9 tukafeli. So kama tulifeli tena D9, lakini kuna watu walikuja wakatupa mbinu hivi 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 kwamba watatujaza morali tukijua kuna vitu vinaibiwa na nini na nini na nini na nini. Sasa tukafeli tena hiyo mbinu ya pili, na ni kama ilitushusha tempa zaidi. Je, nini kifanyike turudi kwenye ile Oktoba 29? Hapa ndicho cha msingi tunaweza kuleta na kujadili. Kwa Her Majesty, nafikiri sasa hapo kama hosti, naomba utupe mwongozo sasa. Kile kilichokusukuma kufungua hii live leo na ulikuwa hutaki ni kwa sababu kuna watu kama akina Tumeshinda, tuna watu kama akina wengine na wengine na wengine, kwamba je, nini tufanye kuanzia sasa ili tuweze kutimiza lengo letu. Asante.
Asante sana, tumeshinda kwa swali lako. Ni kweli watu kama nyinyi ndio mlosababisha kwamba nirudi leo hapa, kwa sababu bado nina imani, hata kama niko disappointed, lakini bado nina imani kubwa tu ndani yangu. Hivyo basi umeulizwa maswali mengi ya msingi, lakini kwa haraka haraka tu mimi nilikuwa nataka niseme kwamba ni kweli uliosema, kwanza ulioeleza yako deep na yana ukweli kwa kiasi kikubwa sana, lakini tulishaongea suala la suluhisho na nakubaliana, inawezekana. Mimi siamini sijui mambo ya witchcraft, lakini inawezekana kweli nayo ikawa inatumika kwa kiasi kikubwa sana na ikawa ina nguvu sana kwa namna moja au nyingine, lakini kumbuka sisi bado tuna uwezo ndani yetu wa kimungu na wa kiuniverse na wa kibinadamu tu wa kawaida, ambapo yani tukiweza sisi wenyewe kuungana moja kwa moja, kila kitu kinawezekana, kwa sababu hata kama tuseme hao watu wanatumia witchcraft na nini na nini, hivi vitu havidumu milele, havidumu milele. Ndio maana kama hivyo tunaomba, tunafanya hivi, lakini pale lazima tujipush wenyewe, lazima tufanye nini, sio kiroho tu, hata kimwili, I mean kifikra pia. Kwa mfano tulivyokuja mara pili hapa tumeshinda, tulikaa chini na kuzungumza nini tuliyokosea na nini turekebishe. Mimi safari hii wala sijali kuhusu nguvu inayotumika upande wa pili, sijali nguvu inayotumika upande wa pili, kwa sababu tulishakuja, tulisharudi mezani na tukadiscuss nini tufanye, wapi tulikosea na wapi turekebishe. Sisi hapa umeshaona, kabla sijaenda deeper, mimi napenda tu niseme, mimi napenda kusema kwanza kubwa ni sisi mtandao. Unajua naniliu dhama tunazoishi sasa hivi ni za teknolojia, ni mambo ya mitandao. Tutafute mbinu gani hasa? Kama unakumbuka, sijui ulikuwepo, tulisema kwanza tuwe tuna umoja mpaka tukashirikiana, tukapatana na hapa na pale, tukaungana. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba letu ni moja na tukipanga au unataka kusema kitu, tumeshinda. Karibu, ongea, ongea.
Nilikuwa na kuthibitishia kwamba nakumbuka kwamba watu ilibidi waungane.
Yeah, na tulifanya hivyo, kwa hiyo tukaamini kwamba chochote tutakachoongea ni lugha yetu moja. Umeshaona eh? Ili, as long as watu wengi wamekubali, basi utachukua lile oni lililokubaliwa kwa wingi na kulifanyia kazi. Mimi tunapenda kusema kwamba hii mitandao sio games wala sio fames. Watu sisi tunaofungua host kama sisi mahost, hii sio game na wala sio sehemu ya kusema eti kutafuta fame na wala sio sehemu ya umaarufu. Niwaambieni, ina cost life, ina cost maisha. Kwa hiyo mtu kama tunakuja mitandaoni tunafungua live za namna hii, ni lazima tujue consequences zake. Okay, narudi. Tulishaongea kuhusu mbinu mbalimbali, tulishajadili na wengi kisema tutajadili, tunajadili mahosti, wachangiaji na wasikilizaji. Tulishaongea kwamba kosa letu si, amini, tatizo letu lilikuwa ni nini? Nadhani unakumbuka tatizo letu sisi lilikuwa hofu, kama unavyosema tulivyouliwa Mo 29 ilikuwepo vitu ambavyo hatujawahi kuviona na vilikuwa yani viko yani sijui nini traumatic ambavyo yani havielezeki kusema ukweli, umeona. Na tukarudi tukafanya na tukarudi bado barabarani kama unavyosema, hiyo tarehe ngapi? Tarehe 9 na tukarudi tena tarehe 9 tukaona kwamba tumekuwa lockdown kama unavyoona, tukarudi tena tukadiskasi tufanye nini, basi tufanye hiki na kile, ambapo 29 kwa 20, 25th, sorry, Christmas. Lakini Christmas tukaona pia kuna madhaifu ambapo kuto kuaminiana, umeshaona eh? Kuto kuaminiana. Tukarudi tena hapa tufanye vipi basi hii itakayokuja ya New Year, basi hofu sisi ndo shida yetu, hofu hofu na kusema mambo hadharani. Walikuja watu mbalimbali hapa, washauri kutoka nchi mbalimbali kama Kenya na kadhalika, wakatuambia nyinyi itabidi mfate mbinu mpya, tafuteni ushirikiano. Kama nyinyi kubwa yenu ni hofu, basi msiseme mambo yenu hadharani, mambo yenu hadharani. Umeshaona? Basi tufanye nini? Tukatafuta mbinu za hapa na pale. Kweli tuseme sisi malive kuna mamluki wengi, kodi watazijua na watazitambaza. Tutafuteni Discord kwa vile online, I mean, watu hawatakuwa yeah.
Samani Her Majesty, Samani Her Majesty kukuingilia, naomba nikusaidie kwenye kumute au kublock watu hapa chini au mamamluki.
Haya, basi ngoja nikupe nani, kwa sababu mi siwezi kuongea wakati. Hebu ni follow basi kwanza. Unaweza kumute watu maana simu iko pembeni.
E, naweza kumute, nimekufollow nanili Her Majesty.
Aya, sawa, asante kwa usaidizi. Yeah, pia unaweza ukapandisha hapa labda kama sioni wakati mwingine. Sasa yeah, kweli ukiangalia message unatoka kidogo kwenye nanili kwenye leri nisiangalie. Anyway, so kaka tumeshinda. Hivyo basi tumerudi hapa, tumetafuta mbinu mkakati ya kufanya vipi, ndio maana tukaungana, yani turudi kwa nguvu mpya. I was very happy. Okay, tumeungana, lugha yetu moja, zile misunderstandings za hapa na pale tukaziweka sawa. Okay, tufanye nini? Lugha yetu moja, tukachoongea kiwe kimoja, lakini bado tukaonesha udhaifu wa kuto bado kusikilizana kwa namna moja au nyingine. Ndio maana nasema sasa hivi shida tena sio wale watesi wetu, shida ni sisi wenyewe huku kwa huku, kutokuwa na ushirikiano. Inawezekana kwa hiyo naniliu ikawa kispiritual, lakini sitaki kusema kama ni kisingizio kutokuwa na ushirikiano baina yetu sisi na sisi, kwa sababu kila bado ile tatizo ubinafsi inatuathiri sisi wa Tanzania, inatuathiri sana. Leo hii Her Majesty akiongea lake, yeye ndo anataka yeye asikilizwe yeye tu, bila kumsikiliza Mandisa, bila kumsikiliza Tumeshinda. Yeye akiamua lake anataka yani yeye ndo liwe hivi hivi hilo hivyo, kwa vile yeye ni host anataka yeye hivyo. Na wewe hata ukija na wazo zuri Tumeshinda umandisa na kushusha, sikutaki tena kukuona. Kwa nini mimi host? Kwa nini nisisikilizwe mimi? Hata kama siko sahihi, mimi ndio nisikilize. Kwa hiyo tatizo la ubinafsi pia bado liko pale pale, na ubinafsi huu miongoni mwetu ndio unaosababisha sisi turudi nyuma.
Labda uweke koma kidogo hapo ili tu niseme sijui nilisemee hili la mahosti. Labda iko hivi, naomba uweke koma hapo, sitaki point unazoshusha ni nzuri sana. Hapo umegusa kwenye mahosti, nikukumbushe wako mahosti ambao nilizungumza wazi nikasema wapo kwa ajili ya Samuya, ni special, lakini wamevaa sura ya Gen Z, wamevaa sura ya wanaharakati, lakini nia yao ni kutukusanya, kuturekodi, kuchukua maoni yetu, alafu then wajue nini tunachokiwaza. That's why ukisema ulete wazo lako, hawataki wazo lako, wana mipango yao, yani wamekuja wana mikakati yao, hawajaja ili kutafuta nini kifanyike, no, wamekuja wana mikakati yao. Kwa naomba hili pia watu walielewe, na ndio maana lazima tuangalie aina gani ya live. Sijui kama unanifuatilia Majesty, sidhani kama unanifuatilia. Mimi sipandi kwenye live ili mradi live, never. I'm a spiritual man. Naangalia, najua kabisa huyu hii live sio, nitasikiliza tu kwa sababu wako watu waliopanda pale watazungumza. Kama nikipanda ni mara moja tu sana. Kwa hiyo katika hizi live pia tukumbuke kwamba kuna watu ambao ni special na hizi live zingine ambazo za watu special wa Samuya ni live ambazo ziko active na zinajulikana na zina watu maarufu. Leo ameingia pale, leo amekuja kwako, leo utamkuta kule, leo utamkuta kule, leo utamkuta kule. Yani wanachukua mawazo yetu alafu sasa wanayachukua, sio wanachukua kwamba wakafanyie kazi, wanatuchora. So naomba ukiendelea ujue kwamba kuna kitu kama hiki, sio kama ulikigundua au vipi.
Asante sana, naona umepigia misomali ya kutosha, sijui ya nchi ngapi hapo. Asante sana. Unajua wakati naongea najitahidi sana nimeze mate nisiseme kupitiliza. Nisiseme kupitiliza kwa sababu unaposema kupitiliza unaongea ukweli wote. Kwa hiyo najitahidi kuuchuja baadhi ya maneno. Ni kweli wengi wetu sio wa kwetu. Ni kweli wengi wetu hawako na maslahi ya taifa bali maslahi binafsi. Ni kweli wengi wetu yani wao wanataka tu, ndo kama maslahi binafsi, wanataka tu kujulikana. Mimi ndio shujaa bwana. Mimi bwana si ndo niko na watu wengi, mimi ndio lazima nisikilizwe. Ndio maana hapa tuendi kwa sababu ngoja nikwambie, kuna mdada mmoja hivi alikuwa anaitwa Hasla. Yule dada sasa hivi naanza kumfuatilia yule dada Hasla. Nimeanza kumsikiliza kwa makini sana yule dada Hasla. Yuko mbele sana na muda yule dada. Alikuja aliitwa Mamluki. Nilitafakari, nilirudia tena video zake, audio zake. Yule dada alisema mambo ya msingi sana, ambapo alikuja akatangazwa yeye ni mamluki. Alikuwa mbele ya muda. Mbele ya muda, kwa sababu mimi sina mwemko. Unajua mimi kitu ambacho nilikuwa bado najifunza kuwa ile yani kwa na mindset fulani, yani usiwe mtu na mhemko, uwe mtu wa kusikiliza na kutafakari kiundani. Ndio mimi nilivyo. Umeona yule dada Hasla La Vista, mimi mwenyewe nilikuwa mwanzoni kutokana na ile msukumo wa watu anaitwa sana mamluki, anaitwa sijui nini, lakini baada ya kumsikiliza hata kusema kuunda vikundi kwa mfano vya mahosti wote, alisemaga mahosti waliokuwa na nini wakusanyike wao wenyewe hapa wa TikTok wanaojua na mlengo mmoja. Yule dada alisemaga Hasla La Vista, sijui kama unamkumbuka, alisema hapa mahosti wa hizi live ni bora wakutane wote wawe wanapanga mikakati yao huko, kama hata wana maoni mbalimbali kutoka kwa nanili wachangiaji, lakini wao lazima wawe na group lao, ile group ndani yake wawe wanadiscuss vitu ili kusudi kutopishana kwa hoja, alafu vile vitu wanavyodiscuss na kukubaliana vitoke nje, ndio waje kwenye live zao waongee, wasambaze, iwe lugha moja. Umeona? Yule dada ndo najua labda alivyoenda deep yule dada alisemaje Hasla, Hapa jamani, hatuchukui nchi, ni bora kwenda misituni. Umeona hiyo hiyo, mimi sisemi kama nakubaliana naye, lakini kuna mawazo alisema, yani yuko mbele ya muda. Leo hii kuna mtu mwingine anasema pointi zile zile, anaonekana yeye yuko sahihi, wala ambiwi mamluki. Basi tuseme Trump, mi siwezi nikakangu na simfichi, ni bora tuende. Akachukua pointi yule ya Hasla, lakini Hasla yule dada alivyokuja aliitwa mamluki na nakumbuka alianzisha kikundi chake, mimi mwenyewe nikiwa mmoja wapo, aliniingiza ndani ya ile kikundi. Hasa kipindi kile, unajua mtu kuna frustration za maandamano, tufanye nini huko, tunasoma vitabu tofauti, upate njia hiki na kile, umeona. Baadaye na mimi yule dada wala sikumfuatilia, lakini ukisikiliza pointi zake na video zake, yani bila vile kweli hutoboi, bila mahosti kuunganika. Ngoja nichukue pointi ya msingi, hatuwezi kutoboa. Leo hii hapa Her Majesty anafungua live yake, anaongea yeye kutokana na maono yake. Ukienda live nyingine ya tumeshinda tumeshinda, yeye anaongea mambo yake huko. Ukienda hapa ya mume wa nani anaye anaongea mambo yake, wote tunatetea nchi. Kwa hiyo watu hawa watu wetu hawa wa chini ambao wasikilizaji na watekelezaji tu wanakuwa wanachanganyikiwa, wakienda huku anaongea mbinu hizi, wakiongea kule huku, wakiongea kule grupu la mamluki, tunapandishana tu, tunaojuana, wewe sikujui na kushusha, piga nyundo, usikilize hata sekunde moja. Umeshaona eh? Ndo hivyo vitu ambavyo vinaturudisha nyuma. Kwa hiyo ile point ya kwamba kama wote wana mlengo mmoja, basi tafuteni, na ndio maana mi nikasemaje, kama watu hizi TikTok ni shida, twendeni basi ile njia. Hata hii Discord kuna room ambao mahosti tu wenye mlengo mmoja, kama kweli ndo hapa sasa mtu utajua huyu mtu ana lengo la kweli la maslahi ya Tanzania, huyu mtu anataka tu fame, au huyu mtu mamluki kaitwa na CCM. Utajua tu kwenye maoni, utajua tu. Sio mimi jamani, gift gift, oh thank you, oh tumeshinda Mandisa, thank you for the gift. Okay, tunaendelea. Hiyo pointi nzuri sana. Juzi kati huko nimetumia clip, kuna mtu anasema kwamba ndo kaje juzi kati anamsifia sijui huyu Samia. Jamani, Samia nyinyi mwacheni tu, kama ulivyosema ni mainfluencer wakubwa, anasikia huko. Mimi nimetumia clip. Oh bwana Samia nyinyi mwacheni, anasema hivyo kwa CCM tu ndo mwenye shida. Hata ungekuwa wewe nadhani ungefanya tu kama Samia, ambapo huyo mtu kaja akakutia watu mkati, alafu kama unavyosema au watu wana watu wengi. Unajua tatizo, ukisha kuwa na watu wengi tu influence inakuwa yani inaenda kutokana na host inavyokwenda, na hii ni mbaya sana ndugu zangu, hatutokaa tutoboe. Hii Discord ilivyosemwa mara kwanza ilimepigwa vita vikali sana. Nashukuru kwa namna mimi tu ninaweza kusema mimi, I swear to God, ni mimi tu ambaye niloipigia debe na ninajua baadhi ya watu mwenyewe. Ndio maana wakati napanda hapa nilikwambiaje kaka Tumeshinda, kwa mimi mwenyewe nafasi mimi ya mtu mmoja mimi naamini kwamba nimefanya kazi vile ninavyowezavyo, kwa sababu nimeweza na watu wamenifanikisha, wamenihakikishia kwamba sister, sisi tuko pamoja. Hivi unajua kwamba watu wa ground jana waliniambiaje, wa Discord waliniambia, sister, mnakaa live mpaka sasa hivi nyinyi mabosi, si ndio eh? Nyinyi kwa mnatumia mabando tu mnatuambia sisi tutoke vibaraka. Hebu angalia tulichoandaa hiki, hebu tuangalie tulichoandaa hiki, sisi hatutoki. Wakasema sisi hatutoki, endeleeni kukaa live. Kwa sisi tuwapiganie nyinyi nchi. Mimi nilizima live yangu. Ndio maana nasema nilivyorudi hapa niko very disappointed. Anasema ni nyinyi mnakaa tu ndo tunatumwa sisi, tokeni, tokeni. Sio hivyo, sio heshima. Na nikaamka asubuhi, nakumbuka baada ya kuona miss call nyingi WhatsApp na niliu kuitwa huku kwenye Discord, watu wamelalamika, watu wanaume wamelalamika, vijana wamelalamika, Gen Z wamelalamika, kishenzi wamesusia haya maandamano. Na leo kulikuwa pazuri, hakuna polisi. Sasa niwaambie, toeni tu siri kidogo, kuna inavyosemekana, sina hakika 100%, inavyosemekana kuna mgomo ndani ya polisi na polisi kufanya kazi, na ndio maana ukizingatia leo hakuna mapolisi wengi waliotokea mwaka mpya inavyosemekana. Kwa hiyo sisi tungekuwa na umoja, tungekuwa tunasikiliza watu wa ground, mahost, tungetoboa, kwa sababu inavyosemekana kwamba ni kweli, na ukizingatia kweli hakuna mapolisi. Mi siwezi tu kusema mambo moja kwa moja, lazima niwaambie mambo kimkato mkato. Ndani kwa ndani kuna mgomo kidogo kidogo wa polisi, na ndio maana hata leo hakuna polisi wengi wala hakuna, ni kimya zi.
Tatizo ni wapi hapo? Utasema tatizo ni sisi. Tatizo ni nani hapo? Tatizo ni wao, sio tatizo hofu. Tatizo sasa limekuwa sisi kwa sisi.
Bana marais wale wakaamua kui split out tu, imekufilia mbali huko, lakini mwaka 2000 imerudi. Kwa nini imerudi? Kwa sababu umoja ni nguvu. Lakini kama sisi tungekuwa wabepari kama Kenya, jamani, hata lugha ya Kiswahili ingekuwa haiongelewi hapa Tanzania, kila mtu angekuwa anaongea na lugha yake. Kwa hiyo inafika time viongozi wanatakiwa tuwaheshimu, wanakosea sawa, lakini tuwaheshimu wanachokosea tuwaelekezeni kwa namna nzuri na namna ya utulivu, kwa sababu wao ndo wana madaraka, so anything can happen. Kwa hiyo nasisitiza sana tupate elimu, tuingie kwenye hizi platforms, tusiwe na mihemko. Huu mwaka 2026 tumeanza, Mungu katujalia, basi tutumieni sana akili, tusiendeshwe endeshwe, tutumieni akili. Hizi platforms zitatusaidia. Asante sana mkuu.
Safi sana Kamanda Posta, twende Lawrence.
Na mimi naomba kuchangia.
Kaka Jaiva, nashukuru kwa kunipa nafasi na niwashukuruni wote kwa mnayoyachangia, mawazo mnayoyatoa. Nafikiri wengi wenu kati mnaongea mko out of our country, hilo naliamini hivyo, lakini uhalisia wa nchi ilivyo sasa hivi, tupo kwa sababu mamlaka yapo, tupo kwa sababu inatupasa tuwe hivyo. Tunaishi kwa sababu ndivyo ilivyo kwa sasa, inatakiwa tuishi hivyo. By the way ni kwamba hata Mwalimu Nyerere aliwahi kusema ya kwamba msipuuze maoni ya wananchi, msikilizeni wananchi wanasema nini, sikilizeni sauti za wengi zinataka nini. Ukishasikiliza sauti zile, zitafakarini, zichambue, ili lina maana, lina mantiki. Ni kweli baadhi ya watu kama mnavyodai wamechochea, lakini kwa uhalisia wa maisha yetu sisi ambayo tunayaona kila siku hapa, tunayo sisi wenyewe hapa, sidhani kama ile pia inaweza kusema kwamba ilichukua nafasi kubwa sana, kwamba wale waliokuwepo nje ya nchi walichochea kiasi kile kwamba asilimia ya watu wengi waliokuwa kwenye mtandao ndo walifanya vile. Matukio mengine yanafanyika, kwa mfano tuchukulie matukio ya mauaji yaliyofanyika. Matukio, kuna watu walikuwa ndani au waliokuwa wanafanya matukio sometime walikuwa wanaruka, yani mtu anaruka, yani kuna mtu tu kama anashuhudia, yani anataka kuwa
Constable Kenya